Klabu ya Ruvu Shooting yenye makazi yake Mlandizi Kibaha Pwani leo imefanikiwa kuingia mkataba wa udhamini wa miaka 3 na shirika la Bima la Taifa NIC, ambapo sasa mkataba huo unaeleza kwamba NIC itakuwa ikilipa mishahara ya wachezaji, kusafirisha timu katika sehemu na kugharamia na kufikia, yani kwa maana ya safari za nyumbani na ugenini watakuwa wanazigharamia wao, sambamba na kulipa pesa za usajili, kitu ambacho kimemfanya mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Charles Mbuge, ambaye timu hiyo iko chini yake, amesema kwamba itasaidia timu hiyo kuongeza ushindani na kufanya ifanye vizuri zaidi katika michuano, na kuwashukuru NIC kwa kuwaamini kuwa wanaweza kupata mileage kupitia wao.
Jeshi ni sehemu nzuri ya kuweza kuwekeza upande wa michezo. Kingine ni swala la ubinafsi. NIC imeondoa ubinafsi, mmeweka uzalendo zaidi, na nchi yote au kitu chochote hakiwezi kujengwa bila kuondoa ubinafsi na kuangalia uzalendo au taifa. Kwa sababu niseme hivyo, makampuni yako mengi, mbona hajawahi kuja kupiga hodi aseme kwamba sasa tunawekeza, ukiondoa Azam, ukiondoa Vodacom ambao muda mwingi amekuwa akijishirikisha katika michezo kama Azam na timu yao. Kwa hiyo kwenu nyinyi nasema ni wazalendo wazuri, ni Watanzania. Nawahakikishia kwamba sisi kama jeshi hamtajuta kuwekeza hapa. Tutatengeneza timu zetu zitakuwa imara, tutakuza wachezaji wenye vipaji na hatimaye kuchezea timu ya taifa. Kwa hiyo kwa sababu kwanza jeshi tuna maeneo makubwa sehemu za kuishi wachezaji, viwanja tunavyo, uongozi bora upo ndani ya jeshi, mshikamano upo. Kulingana sisi kazi zetu ni kazi yenye nidhamu, basi tunatengeneza timu yenye nidhamu, na michezo bila nidhamu haiwezi kuchezwa. Tunakuta rafu ziko nyingi, rafu za ajabu ajabu. Sasa mimi nihakikishe kwamba kwa kweli mmeweza kuangalia mapana zaidi katika swala la michezo. Muda mwingi tumekuwa tukipata aibu timu yetu ya taifa. Hata Mheshimiwa Rais alishazungumza, kuna siku moja atakuja kuwekeza mchezo wa mpira wa miguu ndani ya jeshi. Na sasa nyinyi naona zile ndoto za Mheshimiwa Rais mmezifikiria. Ninasema viwanja vipo, Watanzania wapo ambao wengine ni wanajeshi na wengine si wanajeshi, na uongozi bora upo. Chochote kile ni uongozi bora na nidhamu ipo jeshini. Kwa hiyo tutafanya vizuri, mimi nawaahidi.
Kwa upande wa mkurugenzi wa NIC Dr. Elirehema Doriye amefunguka na kusema kuwa kilichofanya wavutike zaidi na Ruvu Shooting ni kutokana na kuwa timu za majeshi nyingi zina nidhamu, hivyo ni mahali sahihi kwao kufanya uwekezaji wao na kudhamini timu hiyo.
Kwa kuwa shirika letu pia ni la Watanzania, tuungane na Ruvu Shooting ili kuhakikisha kwamba soka letu linaendelea. Lakini kikubwa kabisa ambacho ndugu Meja Jenerali ambacho tumekizingatia ni kwamba jeshi na wanajeshi wetu wanajitoa sana kwa nchi ya Tanzania, na pia ni wateja wakubwa sana wa NIC. Kwa hiyo na ni wapenda michezo. Kwa hiyo tukaona ni namna gani ambavyo tunaweza tukawarudishia na kuwashukuru kwa namna ambavyo wanajitoa kwa nchi, lakini pia namna ambavyo wamekuwa wateja waaminifu wa NIC. Tukasema hii ndio njia ya kwanza kati ya njia nyingi ambazo tutazitumia kuhakikisha kwamba tunarudisha kidogo kwa jeshi, na pili ili wapate furaha na wakati wanapoiona timu yao ikifanya vizuri na ikiendelea kuleta mwamko kwenye ligi kuu ya Tanzania. Tulipokuwa tunaongea na mwenyekiti pamoja na makamu mwenyekiti, pia walituuzia mipango mikakati yao ambayo ni mikubwa, ambayo sisi ilituvutia sana kwa sababu inaendana na mipango mikakati ambayo tunayo sisi.